Yes, ladies and gentlemen, we are back again and this is KG Chipande, au sio? Wanasema ukikirusha mwenzako atakiokota na kikiokota atakihifadhi na akitunze kuliko vile ambavyo ulikuwa kitu ama kilimramba. Ha. What happened to this special man in Qatar, Doha, Qatar? Huyu mjamaa bana alipata bahati sana kupata msichana ambaye alikuwa yampenda yani alikuwa yampenda, hajawahi pendwa in that way according to himself, yenye alikuwa anasema alikuwa amependwa na huyu msichana deadly mbaya sana, ushaelewa, mpaka alikuwa anafanyiwa vitu ambavyo alikuwa hajawahi fanyiwa hata na mzazi wake, especially vitu ambavyo labda alikuwa anategemea story za properties. Let's speak about properties issues. Msichana alikuwa anamprovidea each and everything ambayo alikuwa anataka, yaani msichana alikuwa yuko willingly anyime wazazi wake kabisa, lakini aprovide huyu mwanaume asimame yani asimame vizuri bila wasiwasi. Mwanaume alikuwa akitamka tu kitu kidogo tu hivi, babe nataka hivi na hivi, msichana anasimama anamsaidia. Hakuna kitu ambacho alishaikosa kwa huyu mwanamke. Na mwanamke alijitahidi sana kufanya vile kwa sababu alikuwa ya fight love ya yule mwanaume. Alikuwa afikiria nisipomfanyia hivi mwanaume wangu ataenda, kwa sababu watu wengine watamfanyia, so let me do this. Na kwa sababu mwanamume alikuwa that time yuko apitia hali ngumu, apitia situation ngumu, alikuwa yuko Doha Qatar, lakini saa kazi yake ilikuwa imesimama, alikuwa hana kitu. So mwanamke akawa yaamua yajitolea juu chini, yamnunulia chakula, mara yamdanganya, mwambia simu yangu ni mbovu, msichana yasimama amnunulia mpaka simu. You know, everything that this man wanted from the lady, mwanamke alikuwa anasimama na anafanya kulingana na vile ambavyo mwanamke alikuwa anafanya. So unaona mapenzi yaliendelea hivyo, and they used to meet, wakafanya whatever they used to do, but unfortunately, I'll use the word unfortunately kwa sababu hakutarajia, wakaja wakabahatika wakapata ujauzito Doha Qatar, wakiwa Qatar wote wawili wakapata ujauzito. Ule msichana akapata ujauzito, ule msichana, huyu mwanaume akajicheki, sasa sina kitu, sina pesa, sina job at the moment, na msichana amepata ball, na kwa sababu msichana amepata ball, that means I have to stand up as a man, nimshughulikie. Akacheki nitafanya nini, akiangalia kweli Yesu aniprovidea, lakini akiwa na ball that means yeye anafanya aende wapi? Aende nyumbani. So msichana alimwambia hakuna shida babe, wewe tufanye hivi, kwa sababu mimi nimejiplan nyumbani, nimejenga na niko na some few investment ambazo nimefanya, tunaweza enda sote Kenya tuka survive na hutakosa job, utashikilia hata kama ni biashara hii na hii, tusaidiane. But kiukweli huyu mwanaume alikataa, aliona hii huyu nikienda Kenya ataniketia, so nitafanya nini? Acha nimtoroke, acha nimtoke, ndio mimi nifanyeje? Ni settle Doha, nikitafuta kazi mpaka nipate, nijiweke vizuri, nitatafuta mwanamke mwingine in future. So mwanamume bana aliamua kumblock huyu msichana, aliamua kuhepa kabisa kando na msichana, asikuwe na mawasiliano na msichana. So msichana alijaribu juu chini kumtafuta, at least ajue nini, kumtafuta kwa marafiki zake, akaambiwa jamaa yuko kwa nyumba, sita kumtaja jina lake, but aliambiwa jamaa yuko kwa nyumba, ushanielewa. So it happened, huyu msichana akaona sasa hata nikienda Kenya sahii, ujauzito ulikuwa na miezi 2 that time. Msichana akacheki, nikienda Kenya sahii huu mjauzito nitaenda mbandika nani? Na huu mjauzito naye atanishughulikia, na zile biashara zangu ndogo ndogo ambazo nafanya nitazishughulikiaje nikiwa na ujauzito na still bado nataka kujilea mwenyewe. Akacheki, no, hapa kilichobakia, astaghfirullah, acha nifanye nini, nitoe huyu mtoto ni abort. So Doha ni kubwa, Doha ni kubwa, na wasiojua kuna vitu Doha vinaendelea ambavyo watu wengi hawajui, lakini once ukija kujajua utakuja utashangaa sana. There are people who are, wako hapa wanauza hizo madawa. Of course sitaki kutaja kwa sababu ya security purposes, of course, lakini mnanielewa, au madawa ya kutoa hiyo kitu, yes. So huyu msichana alikuwa advised na marafiki zake watafute hizo dawa na wakapata, and akafanya hiyo kitu inaitwa abo, yes of course that it. Alipotoa ule mtoto, so msichana akarudi barabarani, akarudi soko, akiendelea na kazi. So mwanaume alitarajia labda atacheki msichana akienda zake nyumbani kwa sababu ile ball, but aliona tu msichana yuko area. So it happened kwenye yule msichana kufanya kazi, akapata mwanaume ambaye alimtunuku, tuseme mwanaume alimtunuku huyu msichana. Alikuwa Mwarabu, lakini Mwarabu wa Afrika, Mwarabu wa Afrika, nafikiri unanielewa. This guy was from Morocco. So huyu Mwarabu alikuwa anatoka Morocco na alimtunuku huyu Mwafrika, huyu Mkenya wetu, na akampenda kupindukia, akampenda kiasi ya kwamba huyu msichana akaanza kujishtukizia, kumbe mimi nilikuwa fala, mimi najipendekeza sana kwa yule mwanaume, natumia pesa zangu, sasa na save pesa zangu na nakula raha and I'm enjoying true love, I'm getting whatever I want from this man. Unaona sasa akacheki, kumbe nilikuwa nafanywa mjinga vile mimi. So na maisha yake akachange immediately, yani ghafla bin vu, msichana yani alianza kung'ara.
Yule mvulana wa Morocco hakujua kama msichana hata alikuwa na ameabort nini na nini, alianza kumwambia tu, "I had my girlfriend, my boyfriend from Kenya, but tuliachana." Hakutaka kujua whatever happened mpaka wakaachana. Yeye alisikia tu ile tu, "I had a boyfriend from Kenya but tukaachana." Alichukulia tu ile sasa acha nimpe mapenzi yale ambayo hajawahi yaona. So mvulana wa Kimoroko aliji invest sana kwa huyu msichana na aliinvest kwa huyu msichana mbaya sana, kiasi ya kwamba mpaka wakatengeneza marriage zao ziwe ziko sawa. So they did everything to make everything fine na they got married hapa hapa Qatar. Wakaenda kwa kadhi, ndoa ikafanyika. The good thing, msichana alikuwa Muislamu na Morocco pia alikuwa Muislamu, so they got married to each other. So unaona huyu msichana kwa sababu ni mtu wa ma TikTok, mtu wa ma media, every time kuweka kama picha. It happened huyu mvulana akaanza kuona huyu msichana king'ara, yo mara yamuona yuko huku ma five star hotel. Akaanza kujiuliza, "What's happening? Huyu vipi huyu?" So mvulana ujue ampiga miezi 3 ya kazi zake anazopata na vile vidampa vya kwamba afanya kazi siku 5, mara kazi nkatika, mara afanya kazi ya mjengo, mara afanya kazi ya hivi, mara yani hayuko permanent job, kwa sababu ile kampuni yao inaenda kufifia na haijapata contract ya kwa itawapeleka mahali wafanye kazi. So mvulana akacheki, sasa saa hii sina namna isipokuwa nimwombe msamaha huyu msichana turegeleane. Kwa sababu gani? She used to help me, na sasa namuona anang'ara, na yule vile navyoona picha zake hana boli. Kumaanisha nini? Alitoa lazima, maana miezi 9 haijafika, miezi 9 haijafika, lakini still bado anang'ara na tumbo halifuri na bado inamuona anang'ara, iko sawa. So kwa sababu they used to be friends in TikTok, akaamua kumtumia message kumuuliza nini na nini, what happened, how is our baby? Sorry guys, eh? So mvulana akaelezewa kila kitu, akaambiwa, uli baada ya kuniacha wewe ulinihepa, I did this and this, I really tried, I decided to abort the pregnancy kwa sababu niliona sasa sina pregnancy ya kukabila bwana, hiyo itakuwa ni ujinga, familia yangu itanicheka. So I decided to abort and I started a new relationship with the guy from Morocco and I'm really enjoying, I'm happy with him. So jamaa akaanza kuhuzunika, yani yasikia uchungu sana. Jamaa kwa yasikia uchungu ile kwamba wa huyu msichana ndo mwenye alikuwa na yeye na alikuwa ananisupport in all those things that nilikuwa siwezi. Sasa ampata mwanaume mwingine. So jamaa alikuwa na uchungu kiasi ya kwamba alikuwa yamtafuta huyu msichana ampigie magoti tu amwambie nisamee, msamee mimi, turudiane tu. But it was too late. It was too late kwa sababu jamaa Morocco alikuwa amemuoa huyu msichana, so they used to stay together in same house. Sasa dem anaongea na huyu mvulana kwa Kiswahili kumwambia, mazee pole, mi nimeoleka na sasa natembea niko hapa, but niko na marriage certificate ya kuonyesha mimi I'm husband, I'm wife to someone. So sioni kihappen, wewe tafuta tu msichana mwanzishe relationship yenu. If it's about you survival, I will help where I can. Unachiki roho ya huyu msichana venye ilikuwa. Mwanaume mwenye alimtelekeza alimfanya yote hayo, lakini msichana alikuwa yuko tayari kumsaidia in any way vile ambavyo mvulana anapitia. So unaona msichana alimwambia hivyo kama niko tayari nitakusaidia kwa lolote lile ambalo labda unataka msaada. But ikafikia time msichana akaona, ah, huyu amekubali rahisi rahisi na amekubali rahisi rahisi hivi kwa sababu nimemtajia nitamsaidia, yafikiria nitamsaidia kama nilivyokuwa namsaidia tulipokuwa wapenzi. That's wrong. That's no, a big no. So what happened? Mvulana aliamua sasa saa hii hapa ni resign kazi, yani kwenye ile kampuni yangu nitoke niende zangu nyumbani kwa sababu nimeumbuka, kimeniramba na sina chochote, sina msaada wote unaweza nisaidia sasa hii. Na amekuwa mbaba ovyo, that's what I can say, amekuwa mbaba ovyo. So this story is from this lady na this story is teaching us ama kuna lesson fulani ambayo tunazipata hapa kwamba kile kinacho, ukiona kile ambacho kinakusaidia, ukiona mahali ambapo panakusaidia ama ukiona mtu anayekusaidia, jaribu juu chini, usimuonyeshe dharau. Afadhali hata kama mkiachana, achaneni kwa roho safi. Achaneni ile roho safi. Ama yeye ambaye yajifanya ndo ya kupenda na ya kusaidia, akikuletea dharau na ameamua kukuacha, mwache atembee roho safi. Lakini isije ikawa ni ile kwamba ni umemwona kona shida ama umemwona anataka msaada wako sana ndo unamkimbia kwa sababu anataka msaada wako sana. By the time ukitaka msaada kwake, yeye alikuwa anakuja kwako anakusaidia. But yeye kale kamsaada kadogo anakataka kwako, unamkimbia, unaanza kumepesha. Watu wengine wana lead up kumcharge yule mtu ambaye anataka msaada wako. Yaani mtu ambaye alikuwa akiketi siku zote anakusaidia, leo hii yeye anataka msaada kutoka kwako, instead umsaidie bure kama alivyokuwa kusaidia mwanzo, wewe unaanza kumcharge ama unaanza kumwambia sijui mimi sina, unamdanganya wakati hicho kitu uko nacho, ama unaanza kumwambia, yani unamkimbia kimbia, yani It's not good thing kabisa kabisa. So guys, let's have that humanity, tukuwe na ile ubinadamu. Kuna ubinadamu fulani si lazima ufundishwe na si lazima mtu aje akuimplement kwako. Ubinadamu of course, yes, tunajua wengi tumezaliwa nao, wengine tunautafuta kwa sababu kuna roho fulani ambayo inaweza kukufanya ukasikia uchungu kwa sababu mbona mwenzako amefanikiwa. The only thing that unaweza ukaitoa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, atusaidie sote, tutuweke na hiyo roho chafu, tuweze kuwa watu wema kwa binadamu wenzetu.